Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media kwa kifupi, ninakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, na pole kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na mzee wetu, babu yetu, rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kama utakumbuka, Machi mosi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo vya habari alitoa taarifa moja kwa moja kutoka Ikulu kuhusiana na kifo cha rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi kwamba alifariki Januari 29 majira ya saa 11 jioni katika hospitali ya Mzena. Na tunamkumbuka sana mzee wetu, rais wa zamani wa Tanzania na muasisi wa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi katika taifa hili la Afrika Mashariki, Ali Hassan Mwinyi, ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 98. Na tunamkumbuka kwa mengi sana Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi. Na mnamo mwezi Novemba, kwa mujibu wa taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alifariki kutokana na saratani ya mapafu, na kwamba mnamo mwezi Novemba alilazwa katika hospitali moja mjini London, Uingereza, na baadaye akarudishwa mjini Dar es Salaam, Tanzania kuendelea na matibabu. Kwa ujumla ni majonzi makubwa. Rais ametangaza pia siku 7 za maombolezo ya kifo cha kiongozi huyo aliyeiongoza Tanzania kwa miaka 10 kutoka mwaka 1985 hadi mwaka 1995, huku bendera zikipeperushwa nusu mlingoti. Na tumeona namna ambavyo viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania wakitoa salamu za pole ama rambirambi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Labda kidogo kwa uchache tuweze kuangazia kwamba kufuatia muungano wa Tanganyika na Zanzibari mwaka 1964, Mwinyi alihudumu kwanza kama balozi wa Tanzania nchini Misri na baadaye kama waziri wa afya, masuala ya ndani na maliasili katika miaka ya 1970 na 1980. Mwanzoni mwa mwaka 1984 Mwinyi aliteuliwa na chama tawala nchini Tanzania chini ya ushawishi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, kuwa rais wa mpito wa Zanzibari kufuatia sakata la kujiuzuru kwa aliyekuwa rais wa visiwani Zanzibari Aboud Jumbe Mwinyi. Mwaka mmoja baadaye, baba wa taifa alimpendekeza tena Alhaji Ali Hassan Mwinyi kuwa mrithi wake, akichukua uongozi wa nchi iliyokuwa katika mgogoro mkubwa wa kiuchumi kufuatia kushindwa jaribio la Nyerere la kujenga nchi ya kisoshalisti. Mwasisi wa mageuzi ya kisiasa na kiuchumi Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliondoa vikwazo kwa biashara za watu binafsi na kulegeza sheria za ununuzi wa bidhaa kutoka nje, jambo lililompelekea kupewa jina la utani la Mzee Ruksa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ni kukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Hebu tuangalie uongozi wake wa Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambao ulikabiliwa na utata pia, ukituhumiwa na wafuasi wa siasa kali za Ukristo kwa kuwapendelea wafuasi wa dini ya Kiislamu katika uteuzi wake na maafisa waandamizi serikalini, madai aliyokiri kwamba yalimtia uchungu. Na vile vile tunaweza kuangazia namna ambavyo kauli zake Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na kabla ya kuziangazia pengine tuangazie Watanzania ambavyo wanavyoweza kumkumbuka Alhaji Hassan Mwinyi kwenye mageuzi ya kiuchumi, ambapo kulizuka pia madai ya ufisadi mkubwa na baadhi ya wafadhili waliamua kusitisha misaada kwa Tanzania mwaka 1994. Tangu kustaafu siasa mwaka 1995, kiongozi huyo amekuwa akionekana katika baadhi ya matukio ya kitaifa akiwa na hali nzuri, afya na vile vile na kauli zake za kuweza kuwachekesha ama kuwafurahisha Watanzania. Na tunakumbuka kauli moja ambayo amezungumza Ali Hassan Mwinyi kuhusiana na swala la kuacha taswira nzuri kwa Watanzania. Hii ilitokea siku moja katika miaka kadhaa hivi, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi akiwa kwenye uapisho wa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na skauti mkuu, aliwahi kusema yeye ni great admirer wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutokana na mambo mazuri aliyoyafanya. Ni nadra sana kusikia kiongozi akiweza kumsifia aliyemfuatia. Lakini alisema kuwa Magufuli anafanya mambo mazuri si kwa ajili yake binafsi bali kwa ajili ya Watanzania wote. Amesema angependa na yeye awe kama Rais Magufuli. Rais Magufuli anapigania maslahi makubwa ya nchi na anao wema pamoja na kiu ya mafanikio ya nchi. Hii ni moja ya kauli ambayo amewahi kuizungumza Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Na tukiangazia kuhusiana na hadithi ndefu ya miaka 98, hadithi ya maisha yake ilianza kuandikwa Mei 8 mwaka 1925 alipozaliwa katika kijiji cha Kivule katika eneo la Kisiju, Pwani, wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani ya Tanzania. Mzee Mwinyi utotoni alipewa na wazazi wake jina la Sihaba, likiwa na maana ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia mtoto wa kiume. Wazazi wake hadi anazaliwa yeye walikuwa na watoto wa kike tu. Alipotimu miaka 4, safari ya maisha ya Mzee Mwinyi iliingia katika hatua muhimu ambayo ilibadili mustakabali mzima wa maisha yake yote ya baadaye. Baba yake Mzee Hassan Mwinyi aliamua kumpeleka kijana huyo visiwani Zanzibar ili akapate malezi na mafunzo ya kidini. Katika kitabu cha maisha yake kilichochapishwa mwaka 2020, Mzee Mwinyi anaeleza kuwa baba yake alitamani awe mcha Mungu na mwanazuoni mkubwa. Na ili kufikia azma hiyo, baba yake alitamani asome dini hadi kufikia katika chuo maarufu cha enzi hizo visiwani Zanzibar cha Ukutani. Lakini tunaona namna ambavyo safari ya Mzee Mwinyi ilivyobadilika kutoka katika matarajio ya kuwa shehe na hatimaye kuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile kuna kauli ambayo aliizungumza wakati wa uapisho wa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na skauti mkuu. Mzee Mwinyi aliwahi kusema kuwa rais kuwa kuna mtu huko Unguja aliandika ubavuni mwa nyumba, maisha ya mwanadamu ni hadithi tu duniani. Hivyo na yeye aliitaka skauti nayo iache hadithi nzuri ili watoto nao watakaokuja waweze kumkumbuka yeye kwa mchango wake kwa skauti Tanzania. Naam, haya ni baadhi ya maneno ambayo Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, amewahi kuyazungumza na yatakumbukwa sana. Na nimejaribu kupita katika mitandao ya kijamii kuangalia jumbe mbalimbali. Na sasa mtandao maarufu wa X, zamani ukiitwa Twitter, na katika akaunti ya mchambuzi ameandika hivi: mzee wetu tumeshindwa hata kumpa uwanja mmoja wa ndege kwa kumbukumbu ya jina lake. Mbona mzee wetu Nyerere alipewa uwanja wa ndege? Au ndio tumeamua abaki na barabara ya Ali Hassan Mwinyi peke yake? Lakini pia akaenda mbali zaidi akasema Mkapa na uwanja wa Mkapa, Nyerere ana bwawa la umeme na chuo cha Mwalimu Nyerere ana ukumbi wa mikutano pale Posta, Magufuli ana basi terminal, Kikwete ana ukumbi wa JK Kikwete kule Dodoma. Lakini kuna baadhi nao wakajibu kwamba Mwinyi yupo kwenye sarafu ya Tanzania, lakini pia barabara inayotoka Moroko mpaka pale Kisutu, lakini pia vile vile uwanja wa mpira wa miguu pale Dodoma. Hayo ni baadhi ya majibu ambayo yapo katika akaunti ya mchambuzi katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Lakini nikajaribu kuperuzi katika akaunti ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameandika, huwezi kuliacha jina la Ali Hassan Mwinyi unapotaja mageuzi nchini. Wakati anaingia madarakani kama rais wa awamu ya pili mwaka 1985, hayati Mwinyi alipokea nchi ambayo ilikuwa na changamoto lukuki. Tanzania kwa kipindi kile ilikuwa katika harakati za kutafuta namna bora zaidi ya kusonga mbele baada ya kipindi cha ujamaa. Miaka ya urais wake iliyompa jina la utani la Mzee Ruksa ilikuwa msingi wa ujenzi wa taifa lenye dira na mwelekeo mpya. Rais Mwinyi atakumbukwa sio tu kwa vyeo na urais bali pia uwajibikaji na ubinadamu wake. Taifa limepoteza kisima cha busara na nembo muhimu. Natoa pole zangu za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na taifa. Naam, huyo ni Mbowe Katika akaunti yake ya X akitoa pole kwa Watanzania, ndugu jamaa na marafiki kwa ujumla kutokana na msiba wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media kwa kifupi, na kushukuru sana kwa kushiriki nami katika haya machache ambayo nimekuletea kuhusiana na mpendwa wetu, babu yetu, mzee wetu, rais mstaafu wa awamu ya pili hayati Mwinyi. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mimi sina la ziada kwa siku hii ya leo, nikutakie siku njema. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.